Habari ya asubuhi. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwenye mkutano wetu mwingine dhidi ya waandishi wa habari kuelekea kuhabarisha umma. Awali ya yote, nianze kutambua uwepo wa Mr. Benson Maenya kama Group CEO wa makampuni ya GSM. Upande wangu wa kushoto nitambue uwepo wa Mr. Davis Kato ambaye ni mkuu wa idara ya sheria ya group la GSM. Baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye lengo la mkutano wetu wa leo. Hautakuwa mrefu sana, ni mfupi. Cha kwanza, kama mnavyojua, hapo jana klabu ya Yanga ili kick off wiki ya Mwananchi, na kama mnavyotambua timu yetu ilifika jana usiku kutoka kule South Africa kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Hivyo viongozi wote ambao waliambatana na timu walifika jana usiku, wapo mapumzikoni kwa siku ya leo, na kuamua basi kuniagiza mimi kama mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga kwa niaba ya viongozi wetu wote na kamati ya utendaji kuja kucommunicate na wanachama wetu juu ambayo nitayasema. Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha wiki ya Mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa wiki ya Mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za wiki ya Mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemwongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za wiki ya Mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF, Baraza la Michezo la Taifa, serikali kwa ujumla wake, jeshi la polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya siku ya mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mainya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea wiki ya mwananchi na huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.